BTVonline, we do Gospel First. Gospel First.
Yes, mtazamaji wa BTV, la kwangu jina ni Angela Steven na hii ni BTV. Nyuma hapo unaona wakaka wawili ni wazuri sana, wamekaa vizuri kabisa. Hao ni kaka zake Stefania Massawe, na ninapomzungumzia Stefania Massawe nadhani unamfahamu vizuri kabisa. Kama nilivyokuambia hapo awali kuwa Stefania Massawe ana nguvu kubwa na ndugu zake. Kama Biblia inavyosema, tazama ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja kwa umoja na wakishirikiana mambo yao kwa pamoja. Hii familia imekuwa ni familia ya kushangaza sana, kukaa pamoja na ndugu yao na kumsapoti katika huduma tangu walipoanza. Kila sehemu napoenda wao wapo nyuma na dada yao. Hata dada yao akiwa amealikwa sehemu nao wapo nyuma. Ninafurahi sana kuwaona hata leo hapo katika jiji la Arusha tena tumekutana na wapo pamoja na dada yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, jitambulishe kwa jina lako.
Kwa jina naitwa George Albert Massawe, ni kaka yake na Stefania Massawe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, jina lako?
Prosper Alois Massawe, kaka yake na Stefania Massawe.
Nyie wote ni kaka zake, lakini nani mkubwa kati yenu?
Mkubwa ni mimi.
Mkubwa ni huyu hapa, anafuata huyu. Niliongea na mdogo wake Stefania Massawe. Sasa nimekutana na wakubwa wote. Mnaweza kuniambia nini siri ya nyinyi kuwa pamoja sana na kushikamana sana, kila sehemu mpo pamoja na dada yenu, hamtaki kumwachia?
Ni malezi mazuri ya familia kuanzia wazazi wetu wote walikuwa wakimtumikia Mungu, na hivyo dada alivyoingia huku inabidi tumfuate na kumsindikiza.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyie mmeingia kwa kumfuata kwa Kristo kwa sababu ya dada?
Hapana, tumeanzia malezi kwa wazazi. Wazazi wetu walikuwa wanamheshimu Mungu na kumtumikia Mungu. Hivyo na sisi tumefuata nyendo za wazazi wetu. Na hivyo tuko pamoja.
Na unajisikiaje siku ya leo kuona dada yako akifanya vizuri sana ama mdogo wako katika tamasha ya siku ya leo hapa?
Nasikia faraja sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo amemuinua, na sasa tunafikiri kwamba Mungu ametubariki tangu tumeanza na leo tunamaliza. Kwa hilo tu yatosha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Tumekuja kumsapoti dada yetu Stefania Massawe.
Ndio.
Na nadhani kuanzia mwanzo wa tamasha mpaka hapo tulipofikia, ni sisi tumepambana na tumefikia hapa tulipo.
Kabisa. Baba. Sana.
Na pamoja na hayo, kwa niaba ya familia ya Massawe tunamsapoti dada yetu milioni 10 ambayo tayari tumesha.
Ndio.
Support yenu imekuwa kubwa sana, au kwa sababu nyie ni Wachaga?
Hapana, huwa tuna upendo. Kwa unavyopendana na ndugu yako lazima uonyeshe support ya ule upendo ulionao. Kwa hiyo hili linaloonyesha hapa ni ule upendo ambao tulionao kati yetu na dada pamoja na familia kwa ujumla. Kwa hiyo kwa vyo vyote tunamshukuru Mungu aongeze upendo uzidi kuendelea.
Watu wengi kwenye familia zao hawana support katika mambo ya Mungu ama kumsapoti mtu katika familia. Je, unadhani tatizo ni nini hasa?
Ni kuomba Mungu sana waweze kuwa na hiyo na hicho kitu, kwa sababu ni kitu cha pekee. Usipopendana na ndugu yako hakuna sababu ya wewe kusema kwamba wewe ni Mkristo kwa kweli.
Usipopendana na ndugu yako hakuna sababu ya kusema kama wewe ni Mkristo wa kweli. Pendana na ndugu yako, na kwa sababu Mungu amesema tazama ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja na kwa umoja. Yes. Mwingine hapa mtazamaji, kama nilivyokuambia hii familia ina nguvu sana. Yupo kaka mwingine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa jina lako?
Naitwa Matias.
Matias Massawe.
Matias Massawe.
Bana, Massawe. Massawe, kina Massawe popote pale mlipo, naona ndugu zenu walivyo na nguvu sana. Sasa sijui nyie mpoje huko, maana Massawe naona wako wengi sana. Ni ukoo mmoja huu?
Ni ukoo mmoja mkubwa sana.
Aha. Wengine mnafahamiana au wengine hamjuani kabisa?
Yaani tunafahamiana dunia nzima.
Okay, nasikia kuwa mwezi wa 12 huwa mnakusanywa kuhesabiwa, ni kweli?
Tunakutana kama ukoo kwa mara moja kwa mwaka. Yeah.
Na ndio maana inawasaidia kujuana wote, si ndio?
Tunajuana wote nje na ndani na nje ya nchi.
Okay, ni mara yako ya ngapi kuhudhuria tamasha ya dada yako Stefania?
Sasa hivi ni mara ya kwanza kwa sababu wakati mwingine sikubahatika kuhudhuria.
BTVonline, we do Gospel First. Gospel First.